Nimejipanga. Waganga Mimi situmii Pemba na Unguja peke yake.
Pemba na Unguja.
Mpaka bara na pwani.
Sijui unaelewa.
Mimi na watu wana usiku. Yaani hapa sasa hivi napiga simu mtu. Uko wapi? Uko Sumbawanga. Kesho asubuhi nina jambo.
Mwanangu
Hapa kwenyewe unapoona wamejaa.
Anameisha mbwembwe tu. Mbona wengine
Nakwambiaje? Hapa unatakaye muone. Yaani labda nikuitie mmoja mmoja. Wako kama tatu hivi, alafu piskali hatari. Lakini usiku zinaruka vile vile.
Bana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana pia, nawapenda na naomba msiondoke bila ya kula. Nitawaandalia kisinia muweze kupata kuenjoy. Na kila siku ya Ijumaa tunapatikana hapa. So mkija siku moja Ijumaa moja tukatia story. Ijumaa kunakuwa na biriani special. Yeah. Nawapenda sana.
Bwana msiondoke ndugu zangu.
Ten kupeleka ofisi kubwa kama hivi.
Lengo kubwa kwanza ilikuwa ni kuonyesha watu upande wangu wa pili. Wanaonifahamu zaidi wanajua kuanzia zamani nilikuwa nafanya, lakini nyumbani tu. Lakini sasa hivi nimeamua kuweka hadharani, kila mtu aone, ajue na waje kuagiza vyakula na kila kitu. Kwa hiyo nia ilikuwa ni hiyo, lakini pia najua sana kupika.
Hilo mimi mwenyewe sina doubt.
Na nasema kwa Dar es Salaam hii.
Si ndio?
Dar es Salaam hii. There is no one.
Maji ya kunawa yanapigwa nazi wewe.
Kuna hashtag yako unasema kwamba unaingia jikoni kupika, sio?
Na siingii nikatoka kama paka. Kwa sababu paka anaweza kaingia jikoni akatoka, kaingia akatoka, au kama nywele za puani. Lakini mimi nikiingia jikoni naingia kupika.
Isha, kuna watu najua baada ya interview watawaweka baadhi ya mastaa wanaopika.
Na siingii nikatoka kama Watajua wao, lakini mimi nazungumzia mimi. Dar es Salaam hii. There is no one come to compare with me.
Hakuna. Hakuna.
Yes, mimi napika na najibandika super glue nikipika. Siganduki mpaka nimalize.
Mabango anachokisema shemeji, wewe una experience nyumbani. Hebu gusa kidogo.
Ah, huyu tena.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa sana, nasema huyu Dar es Salaam anajua kupika. Huyu East Africa ndugu yangu. Chukua maneno yangu kana ndugu yangu, siku moja atakualika nyumbani. Huyu East Africa.
East Africa nzima sio tena Bongo.
Kwa sababu ukiangalia pia kwenye page yangu utaona kuna nina wateja wa Turuki, wa China, Wahindi, Wazungu, yani nchi mbalimbali zinakuja kula. Sasa kama ningekuwa na chakula kibaya wangekuja.
I say, ni noma sana. Mabango, kwa upande wako, wewe ni mpenzi wake tunafahamu, unafanya biashara zako za mabango na manini. Restaurant umeweka mchango kiasi gani mpaka hapa ilikofika?
Yaani mimi mchango wangu upo tena mkubwa sana. Kwa sababu yani kama kwanza mchango wa kwanza kama laiti ninge, unajua Isha ni yule mtu ambaye ana huruma sana. Yaani Isha anaweza kawa hata na milioni 10. Ukamfuata ukatoa chozi akakupa milioni 9 akabaki na milioni 1. Si umenielewa? Nikaenda kuiseti ile akili kwamba muda mwingine huruma unakufanya mtu aendelee. Hiyo nambari moja, sio kwa ubaya, kwa sababu mwisho siku wote tunajua naye tuna mahitaji yetu na kila kitu. Lakini pia kama ningekuwa mimi namfanya yeye anakuwa mtu wa stress, maana yake asingeweza kuconcentrate kwenye biashara yake. Ningekuwa mtu wa siku zote nampa utulivu, nampa akili. Mwanamke siku zote ni mwanamke, wanahitaji mwanaume ili waweze kusimama kwenye mkono. Unajua kuna biashara ambayo unaweza kwenda kuongea naye huyu kama akiwa
Kuna namna ambayo unamchukulia afu nikiwepo mimi kuna kitu naongeza. Kwa mimi nina mchango mkubwa sana, ndio maana tumefanya mwaka mmoja wa mahusiano yetu, lakini pia mwaka mmoja wa restaurant.
Na ndani ya huu mwaka mmoja wa mahusiano yenu, ndio kipindi ambacho tulikuwa tukikutana unatusalimia tu unapita hivi, kumbe bwana kuna mambo yako yanaendelea bwana.
Sasa si ndio hivyo sasa. Hiyo ndio ilikuwa, yani hiyo ndio ilikuwa plan yetu. Yani plan yetu ya kwanza ilibidi tutimize mwaka bila watu kujua. Kuanzia hapo ndio watu waanze kujua.
Nice.
Si umeelewa?
Yeah, tuguse na anniversary yenu kidogo. Mabango watu wengi wanakujua tu Mabango Kingdom, Mabango Kingdom. Baadaye ilivyokuja kwa Isha Mashauzi watu wakasema hawa wanataka kukuza biashara zao mbili, Isha aende na Mabango aende. Umeona eh? How serious is your relationship? Mimi nafahamu nyinyi mpo karibu kabisa, wewe hapo chini tu.
Mwanangu sisi yani tuko very serious. Kwa sababu kama tungekuwa tunahitaji yeye auze biashara yake na mimi nifanye mabango yangu, ndani ya wiki tungekuwa tushatangaza. Lakini kama tumekula mute kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, katimia miezi 12 ndio tunakuja kutangaza. Maana unajua kuwa tumefanya siri kiasi gani. Kwa hiyo hatufanyi hapa kwa sababu ya biashara. Si tunaonyesha mapenzi kwa sababu kila mtu ameshindwa kukaa nalo. Yaani ili kala moto limeshindwa kukaa kwenye ulimi.
Upo unafanya kazi na mastaa kibao Kibao.
Sana. Sana.
Katika wote hao sijui kina Nandy kina nani ukasema Isha Mashauzi. Kwa nini?
Kwa sababu Licha tu ya mbuyu.
Kila shetani na mbuyu wake.
Huyu bwana, huyu bibie huyu. Ni yani
Anacheka.
Ni kwa sababu Isha Mashauzi. Yaani hiyo tu basi, ni kwa sababu Isha Ramadhan Mashauzi basi. Hiyo ndio sababu pekee.
Kubwa.
Mimi nafahamu dada yangu unaga baya.
Yeah.
Ukiwa kwenye mahusiano hutaki kujibana bana.
Kabisa.
Ndi ndoa. Umekaa naye mwaka huu, tunafanyaje?
Ikifikia hivyo pia nitasema.
Au tumuulize, tukuulize wewe, maana hiyo itakuwa tunakukosea kuuliza. Dada yetu sisi tunamjua ni mtu wa kukaa kwenye ndoa. Hana mambo ya pepele pele. Una plani yoyote kwenye ndoa pengine miaka hii? Maana anniversary tusije kusikia na ndoa kesho bwana.
Plani yetu ilikuwa kufikisha mwaka tufanye kitu, sio? Ndio maana tukakaa kimya. Kwa hiyo tumefanya. Tunashukuru Mungu, jambo letu kama ile ambayo mnaona watu wamekuja kutusupport limetimia, sio? Tukitoka hapa, tukiondoka kwenda nyumbani, kwa sababu hatuendi nyumbani, tunaenda kuna sehemu tunaenda. Yeah. Tukitoka hapo sasa kuanzia kesho ndo tunapanga mipango tunafanyaje.
Kwa tunaweza tukaalikwa Magomeni.
Muda wote wanangu, muda wote chukua, muda wote.
Nice. Umekutana najua comments, Isha bwana, yule kijana bwana umri wake bado bwana. Isha Mashauzi bwana, ilibidi awe na mtu mmoja ana mandevu hivi kidogo na kuna ndevu ndevu nyeupe. Isha ikawaje sasa ukaona huyu kijana wewe, na unapokea vipi comments zinazodai kwamba umri wake ni mdogo?
Comment za umri wake mdogo kwanza hazinistui wala kuniteteresha, kwa sababu kadi la kliniki analo mama yake na sio mimi. Kwa hata iweje mimi siwezi kumzaa. Hilo la kwanza, lakini la pili, sio ni mtu mzuri sana kuangalia comments, napenda hata kwenye chakula. Sometimes mtu anaweza akasema hichi akasema kile, lakini nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikamwambia sweetheart, kuna watu wamesema hivi na hivi na hivi, usijali hani, wewe fanya mambo mengine. Yes, kwa mimi hazinisumbui kwa sababu najua mwanadamu kazaliwa kusema, mwanadamu kazaliwa kuongea, kwa hiyo ataongea, lakini end of the day this is my first time, haijawahi kutokea, au nadhani wote mnajua sijawahi. Kwa hiyo nimetaka kufanya hivi kwa maana ya kuweka wazi, sababu simu zimekuwa nyingi and of course na yeye pia anakereka muda mwingine. Kwa hiyo mtu anakuta unakupigia simu, unajua labda anataka kuuliza makange, alafu mtu akwambia basi naomba tuonane. Sasa hizi tuonane ni kwa sababu niko nimehide kitu. Kwa hiyo let me introduce. Kwa hiyo mtu akisema oh sijui tunawapa wiki, tunawapa nini, hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Kila mwanadamu ana kitu yake. Mimi ninavyoomba niwe naye na nidumu naye. Na hata ukiangalia kwa watoto wangu, mimi na binti wa miaka 20. Kwa hiyo vitu vyangu sana vingi napenda kuvificha ili asije akaona mama yangu alikuwa anachukulia kwamba yeye kwa sababu ni star, celebrity ndio maana ana tabia zile na zile. Kwa hiyo imekuwa naficha sana. Kwa hata hii nilimuomba radhi. Nikamwambia mwanangu, this is my first time. So let me do that.
Kwa mwanao kuna jinsi anakwambia, mama mbona kama huyu ni anaweza kuwa wa kwangu mimi.
We.
Hajakwambia nini?
Hawezi.
Yani kwamba kwani wewe
msamaha uliomba nini?
Namuomba samani kwa ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu naye anatumia mitandao, ataona watu wanaongea, ataona hiki. Kwa hiyo nikamwandaa kisaikolojia kwamba ajue hata kama watu watasema hivi, kwa sababu anasoma shule, kwa akifika kule watasema tumeona mama yako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikiwa mimi nishamwambia, sidhani kama kuna kitu kinaweza kikamsumbua mbele. Kwa hiyo hivyo tuendeleeni kuomba Mungu, nampenda sana sana.
Mabango, kwako natamani kujua inapokelewa vipi ile comment ya kwamba sasa Mabango mdogo wangu, so ungetafuta tu vijana wadogo wadogo, ikawaje Isha Mashauzi? Zinapokelewa vipi comments kama hizi?
Kwani mimi sura tunaonekana mzee sana?
Yani kwamba tu, yani unajua mambo ya bongo ni kwamba mwanamke tu akiwa anakuzidi hata mwaka mmoja inaonekana kama
Hizi nyama nyama nifanye mazoezi.
Ndugu yangu, si umeona ukimwangalia dadako wewe hapo kwa jicho lako au kwa jicho lenu wote, nyie mnamuona huyu mnene, mnamuona shangazi, labda mnamuona mkubwa.
Kwa nini shangazi?
Mimi namuona Zuchu. Yaani wewe unachotakiwa kujua, yani umeona huyu? Mimi namuona kama Zuchu. Sasa umeona huyu mtanange ulivyokuwa hivi, mtashinda hapo?
Hapana.
Kama nyie mnamuona nyie bonge, mimi macho yangu nalala naye na mka naye namuona Zuchu, mtashinda? Sasa binadamu huwezi kuwakataza kusema.
Tumepiga story nyingi lakini actually vitu vingine inabidi viendelee. So tuguse tena kidogo. Tumefika hapa tukakuta bendi inaendelea na nini. Huu ni utaratibu wa hii restaurant kwamba watu wanakula ladha za taarabu hapa.
Hii ni mara ya pili kwa tokea nimeanza. Nia yangu kwanza ilikuwa watu waamini kazi yangu, watu waamini ninachokifanya, wajue eneo langu, lakini pia waje kupata burudani. Kwa baada ya kufanya uzinduzi, hii ndio mara ya pili. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani tutakuwa tukitangaza, watu wanakuja kupata burudani. Sababu mimi kazi yangu ni muziki. Na kumekuwa na watu wengi sana kwenye mabaa wanasema, "Oh, njoo tunataka upige kiingilio kinywaji." Kwa nini nisifanye kwangu? Kwa hiyo nitafanya kwangu, lakini sio kwa namna hiyo. Kama leo unaona watu wengi wamevaa sare. Yaani naona yes, vijora vingi. Hiyo yote ni kwa sababu
Inabidi nikupe credit hizo, hayo maua huko ndani.
Hatari sana. Kwa hiyo ujue kama watu wananipenda, wananikubali, wanapenda kusupport muziki wetu, lakini sisi wenyewe ndo tunakuwa hatujiamini. Na hakuna mtu aliyeingia bure humu.
Kiingilio humu, kiingilio ilikuwa ni shilingi 30,000.
Okay.
Elfu ndio mtu anavaa kijora.
30.
Kwa kila kijora unachokiona kimevaliwa. Alafu nenda kahesabu mmoja mmoja kwa ngapi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kila baada ya muda.
Nzuri sana.
Kwa hiyo kama hapa nimefanya, nitaongea na Swirat tutafanya, sababu nina video zipo sijazifanyia uzinduzi. Kwa hiyo nitaandaa tena, naamini itakuwa nzuri zaidi na kubwa zaidi.
Nice. Sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Mabango, kama una chochote cha kusema, tuna biashara na sisi bwana. Hapa ndo muda wa uandishi kula mashavu.
Kwa sababu muda umeenda.
Wasapoti biashara ya Swirat kwa sababu hata yeye pia fine, watu wanasema kwamba ananipa, no, nampa, sio mbaya mimi nikimpa, lakini na yeye pia ana muda akinipa nadhani hawatosema. Kwa hiyo akisupport biashara yake basi mambo yatakuwa mazuri. Ila wasininyakulie tu because this is my first time.
Nice. Na vijana sasa hivi wako serious sana.
Na hofu ninayo.
Hapo.
Wako serious na waganga tu wajiulize wanao wa kutosha. Maana mimi nina watu kenge na waganga nao wa kutosha, waganga sio
Kinga zenu kubwa.
Kuja wapo
namtangaza nimejipanga. Waganga mimi situmii Pemba na Unguja peke yake.
Pemba na Unguja.
Mpaka bara na pwani.
Sijui unaelewa.
Mimi na watu wana usiku. Yaani hapa sasa hivi napiga simu mtu, uko wapi? Uko Sumbawanga. Kesho asubuhi nina jambo.
Hapa mwanangu ananiongeza ananiambia Anameisha mbwembwe tu, mbona wengine walinyang'anywa?
Hapa kwenyewe unapoona wamejaa. Nakwambiaje? Hapa unatakaye muone. Yaani labda nikuitie mmoja mmoja. Wako kama tatu hivi, alafu piskali hatari.
Waongee
Lakini usiku zinaruka vile vile.
Bana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Haina noma, poa sana.
Nashukuru sana pia, nawapenda na naomba msiondoke bila ya kula.
Haya.
Nitawaandalia kisinia muweze kupata kuenjoy. Na kila siku ya Ijumaa tunapatikana hapa. So mkija siku moja Ijumaa moja tukatia story.
Ijumaa peke yake.
Ijumaa kunakuwa na biriani special. Yeah. Nawapenda sana.
Haya.
Bwana msiondoke ndugu zangu.